Msikate tamaa, maana Bwana yuko pamoja nanyi. Watumishi wa Mungu Bwana kawachagua ili kuifanya kazi yake, kwenda kwa mataifa na kwa makabila, kusema yale aliyoyaamuru Mungu, ili kazi yake ithibitike, ili neno lake lithibitike. Msiogope, msikate tamaa, maana Bwana yuko pamoja nanyi.
Israeli alipopigana na Amaleki, Musa akapanda milimani. Alipoinua mikono yake, Israeli wote walishinda. Aliposhusha mikono yake, Israeli wote walipigwa. Maana ushindi wao ulitegemea mikono ya Musa. Israeli alipopigana na Amaleki, Musa akapanda milimani. Alipoinua mikono yake, Israeli wote walishinda. Aliposhusha mikono yake, Israeli wote walipigwa. Maana ushindi wao ulitegemea mikono ya Musa.
Watumishi wa Mungu Bwana kawachagua ili kuifanya kazi yake, kwenda kwa mataifa na kwa makabila, kusema yale aliyoyaamuru Mungu, ili kazi yake ithibitike, ili neno lake lithibitike. Msiogope, msikate tamaa, maana Bwana yuko pamoja nanyi. Watumishi wa Mungu Bwana kawachagua ili kuifanya kazi yake, kwenda kwa mataifa na kwa makabila, kusema yale aliyoyaamuru Mungu, ili kazi yake ithibitike, ili neno lake lithibitike. Msiogope, msikate tamaa, maana Bwana yuko pamoja nanyi.
Nianzie wapi sasa? Yaani haya ni mafunuo mapya ambayo sijawahi kuyaona. Ni mafunuo mapya kabisa. Mimi niseme Mungu awabariki kwa maono haya. Yaani ukitaka kujua kwamba Mungu anatembea, ndio hivi anawapa watumishi wake maono. Huyo anampa cha kufanya, yule anampa cha kufanya, yule anampa cha kufanya, bado ni Yesu anainuliwa tu. Leo imekuwa ibada ya pekee sijawahi kuona tangu asubuhi. Wakati Mama Skola na mtoto wake wanatoa sadaka, nilikuwa nashangaa nikasema hii sasa ni nini tena? Alafu kwaya imekuja tena kwa namna hii. Ni mafunuo ambayo sijawahi kuyafikiri na sijawahi kama yangeweza kutokea siku moja. Mungu awabariki sana. Awatie nguvu, awawezeshe, aponye familia zenu, aponye afya zenu, awafanikishe katika mambo yote kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu iendelee kuwafunika na iendelee kuwatunza, awape kila kitu mnachohitaji kwa ajili ya maisha yenu na kwa ajili ya maisha ya watoto wenu. Asanteni sana. Mungu akubariki mwenyekiti wa kwaya, mwalimu wa kwaya, viongozi wote wa kwaya na wanakwaya wote, na ninyi wote ambao mmejiunga na hii baraka, Mungu aendelee kuwabariki. Alafu ni wameandaa kila kitu mpaka na pochi ya kupokelea wameandaa. Maana ingewekwa kwenye mikono alafu ndio walete kile wakasema yetu ni yetu, mwanzo mwisho. Kwa kweli Mungu awabariki. Naomba niwaombee. Kanisa tusimame. Tatamka baraka zetu, baraka za Mungu juu yenu wanakwaya na kanisa kwa ujumla. Naomba inueni mikono yenu juu. Baba, katika jina la Yesu, wabariki watoto wako hawa wanakwaya. Bwana Yesu, wamekuwa na maono ya ajabu, umewafunulia jambo la kufanya. Maana wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Naomba uwabariki, uwafanikishe Baba, wainue. Inua huduma yao, inua kwaya hii, iwe kwaya kubwa sana itakayohudumu kimataifa. Bwana Yesu, usiwapungukie. Katika jina la Yesu, simama nao, ukawatunze maisha yao yote, ukatunze familia zao, ukatunze kanisa lako. Kanisa limeungana na maono ya wanakwaya. Bwana, ukampe kila mtu neema machoni pako, akafanikiwe na kupokea kile ambacho Mungu wa uzima anataka katika maisha yake. Waandamanishe na baraka siku zote za maisha yao, waandamanishe na uponyaji siku zote za maisha yao. Neema yako iwe juu yao katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu awabariki sana. Nawashukuru sana. Asanteni sana wanakwaya.